Alenza, na kwani unalala nini?
Silali, niko macho.
Si usimame, uko macho gani ama uko kwa nyumba? Kwani macho inaweza tosa binadamu? Hizo ni Kiswahili gani unaleta hapa?
Sijasema niko kwa macho, nimesema niko macho.
Unasema uko macho na uko kwa nyumba.
Si nilisikia umetoka Mombasa yawa. Eh?
Natoka Mombasa ta hiyo macho yako ni macho gani? Ni macho. Hebu nitafutie chakula yenye ilibaki hapo nikule.
Chakula nini imekula hiyo Abdalla yako?
Chakula nini mabadala gani?
Si hiyo kitu ulikuja nayo ukasema ni bilionea ya Abdalla. Si nimeacha omena hapo ikararua. Mi natoka kufua napata inakula omena.
Nini imekula omena? Si nimetoka job nataka lunch.
Pusi, si ndio hii pusi, si ndio nilikwambia hii si jini. Si nilikwambia hii si jini, hauku unasikia. Nimekuachia chakula hapa imepanda sijui imepanda aje. Ikafuyeka yote.
Yaani hiyo jini imekula omena.
Nilikwambia hiyo si jini. Si nilikwambia umechezwa.
Wewe ndio umekula ama hiyo kitu juu hiyo kitu iweze kula omena.
Hadi bado inakula.
Kama unajua mimi niko serious nasikia njaa nani?
Bado inakula ndio hiyo, bado inakula. Si uone?
Mimi unajua mimi sipendangi hii michezo ya
Nilikwambia mtu amekula. Si kila paka si kila paka ni jini.
Sasa unacheka ni si unyamaze. Sasa unacheka nini? Wewe kila saa kila kitu kidogo una nini?
Sasa unapigia nani?
Hello mwanangu. Hali kwema? Eh, Abdalla. Vipi bwana, uliniuzia jini ama paka? Leo ni siku mbili sijaona hata kibarua ndio sipati bwana, hata pesa ndio sina hata ndururu. Ulisema itamaliza siku mbili hii paka italeta pesa hapa kwa hii nyumba. Sasa napata pesa paka imekula, kwani jini na kulango mena? Jini na kulango mena. Mimi nitakuja hapo Mombasa nitakupeleka Mpeketoni police station. Nitakuripoti mwanangu. Uweze kula pesa yangu wanasema waniuzia jini kumbe waniuzia paka. Mimi nilinunua hiyo paka iniletee pesa tena mimi ndio inanipeleka hasara.
Hey, acha useme nini? Huyo mtu anakon watu hivyo. Achana, wacha ku waste credit.
Mzee Abdalla, uliniambia hii ni jini nikakupatia pesa niletee pesa tena mimi omena kidogo omena ya 50 imekula yote.
Wacha ku
Hii ni paka ama jini? Mbona wanizengua? Wadhani mimi wadhani napata pesa kimchezo? Mbona wanifanya hivyo mwanangu? Mbona wanifanya hivyo? Mimi wafanya biashara kwa heshima, wewe unawaleta michezo. Uliniambia mimi nilete pesa unakaniuzia jini, kumbe wewe kaniuzia paka ya kawaida. Jini gani nakula mena yote bwana inanipeleka sara badala niletee pesa. Mimi sipendi hiyo michezo mwanangu. Ah, mimi nikija Mombasa utapatana na Makenzi wewe. Utapatana na Makenzi huko ndani. Nitakupeleka. Uliniambia bwana ningoje ngoje aje, ningoje ngoje kwani jini hailetangi pesa. Uliniambia after 2 days pesa itakuwa kwa nyumba, inaanguka tu kwa nyumba. Sasa hii hata kibarua ndio imepotea. Unafanya hata nikatoka Ukristo yenye nilikuwa nafanya. Hata Mungu anisamee. Naenda kununua jini kumbe nanunua paka ya kawaida. Itageuka aje, itageuka aje? Uliniambia ikifika usiku inageukanga usiku inakuwa msichana. Sijawahi ona.
Sahii ni wiki moja.
Wacha kunipima akili bwana. Mimi nitasija Mombasa next week, mimi nitakupata mimi. Utajua walai bilai. Do the do before the do does. Fanya mfanyo kabla mfanyo haijakufanyikia mwanangu. Fanya mfanyo kabla mfanyo haijakufanyikia. Na ukiwacha mfanyo ikifanyikia, itakufanyikia vibaya.
Wewe una waste credit. Huyo mtu anakuwa ni watu hivyo.
Na niuzia paka ati mimi ni jini, mimi sio rika yako, wacha hiyo ujinga yako wewe. Hapo Mombasa hiyo huko wakuja hapo Mombasa kukona watu. Ndio maana huna akili unauzia watu jini. Badala uuze vitu za maana. Si ufungue hata supermarket. Maisha ikishakulemea unakokota paka yenye zimezaa kwa Hussein alafu unauzia watu ati ni jini. Wacha kuniongelesha. Kwani kwenda huko? Nitakuja hapo Mombasa utajua mimi cha mtema kuni. Utajua sakumu si matusi. Utajua sakumu si matusi. Na niambia nini wewe? Wewe sasa unacheka nini? Wewe pia akili yako ni kama huyo nini sala nani? Bakari.
Abdalla amedo the do.
Mimi najaribu nafanya hizi vitu zote nafanya juu yako hata kama unacheka. Kama unacheka kama huna akili enda ucheke huko. Unacheka na nani?
Si nilikwambia hiyo Si jini.
Unacheka na nani?
Hiyo kitu mtu, hii kitu unaanga
Hata uone aibu, unacheka na nywele yako inatoa kunguni ndio hiyo.
hii kitu unaona tu na unaona hii ni pusi ya kawaida.
Unaniambia nini?
Hata mtoto wa class 7 na class 2.
At least mi nimetoka Mombasa na pusi. Kwani wewe ni wazimu? Unacheka ati nimekuja nimetoka Mombasa na pusi. Wewe umetoka wewe wakati nilikuwa si ulikuja hapa bure. Hata hiyo pusi hauna. Hiyo pusi hata ungetoka nayo kwenyu.
Nilikwambia hiyo kitu unaangalia tu hivi na unaona ni pusi.
Mi at least nikienda Mombasa narudi hata na pusi. Wewe ukienda kwenyu mkono mtupu hata pusi ndio hauna. Wewe unaniambia nini? Wacha kuchekelea vitu zenye hujui.
Abdalla amedo the do.
Hauna akili, hauna akili.
Aungemwambia the big question tonight.
Hakuna kitu ya kama the big question tonight. Mtu ananga akili ndiye anacheka ovyo ovyo. Nacheka juu ya pusi. Na si hata pusi yako.
Aungemwambia do the do.
Hii pusi nimetoka nayo Mombasa, unacheka juu ya pusi na sio yako.
Na unajua mi sitaishi na hii pusi juu ni mwizi.
Ni mwizi kitu gani?
Haitaki kuona chakula imewekwa.
Hiyo pusi enda upeleke huko. Enda kwenyu huko, enda huko mali unaozanga yule mzee, umwambie ndio hii, umpelekee hiyo pusi, mwambie ndio hii pusi yangu.
Hakuna mtu anataka pusi. Mi unaona ukitoka hapa uende kibarua, chukua hii pusi uende nayo kibarua upatie foreman.
Enda huko mali unaozanga kwa macho. Wadosi wanapendanga pusi, enda upeleke kesho mkienda kufua, mwambie ndio hii pusi yangu chukua.
Na si pia wewe unafanyia mdosi, si pia wewe unafanyia mdosi ama mi ndo na
Wacha kuniletea mdomo, uniletea mdomo hapo. Unacheka ovyo ovyo siku hizi kama umerogwa huko kwenyu na hujui. Mimi sitakaa na mtu anakaa mwenda wazimu. Unacheka nini?
na si nilisikia after 2 days madola zinaanguka tu.
Itakuja siku moja nitafanya.
Inanyesha kama mvua ya mawe.
Wacha kuniambia mimi at least najaribu hizi vitu zote nafanya hata usetani juu yako because unanipatia pressure.
Yaani umenunua pusi 50,000, 50,000, 50.
Kwenyu sahii mama yako anataka pesa. Wacha kuniletea mjinga. Wacha kuniletea.
Hata ungechange maisha. Unajua hata ungeongeza mabati tuende tujenge home.
Na mimi pesa yangu haezi nini?
50. Unanunua paka ya kawaida.
Pesa yangu haezi kula hivyo. Atajua hata Mombasa, hata kwetu si ninajua.
Hawezi kula na chakula.
Pesa yangu haiwezi enda hivyo. Cheka tu na utalala njaa, hiyo pesa ndio nilikuwa nategemea. Unacheka na njaa inakungoja hapa mbele. Mimi sina kitu sahi. Unacheka nini? You are laughing for suffer. You will suffer. You suffer with that little brain on your viewers. Hauna akili.
Kwani mimi ndo nilikutuma kwa Abdalla?
Acha kuniletea mdomo.
Mimi ndo nilikutuma uende ununue pusi? Ah?
Acha kuniletea mdomo. Ni pusi yako. Ni pusi yako ama ni yake? Acha kuniletea mdomo mimi. Wachana na hiyo story kabisa.
Si nilikukataza.
Nang'ang'ana ni change hata life yako.
Nikakwambia
Mi nafanya everything what we do for you women. You can't appreciate.
ulisema ukishapata pesa unaniacha. Si ulisema?
You can't appreciate hizi hata hiyo nilikuwa nataka kujaribu tu kwa nini maisha yako. Atanipatia. Mi narudi Mombasa hii wiki.
Si ulisema ukipata pesa utaniacha?
Atanipatia mimi Abdalla atanipatia ya Abdalla atanipatia mimi.
Hapana, wacha kujifanya ulifanya hiyo kitu kuchange maisha yangu.
Wewe maisha yako ndio nilikuwa nataka kuchange na watu wa kwenyu mkose kumwacha kuomba omba ati nimeomba oa wa mtu kwa watu wanaomba. Unacheka nini? Asinge kuoa ungekuwa unacheka ama stress ingekuwa inakuua huko ushago.
Hey, yawa.
At least umepata mtu amekuweka vizuri unacheka.
Yaani uko na mind ya maskini, poverty mind.
Hakuna poverty mind gani? We hiyo mind yako yenye haina brain hiyo ni kani ya poverty mind. You are poor. You are poor in thinking capacity.
Yaani utaki hey, kitu mtu akibeba tu umeing'uana kama mtoto mdogo ati hey, huyu ni Abdalla.
Unaniambia nini? Unacheka ovyo ovyo.
Ulikuwa unamuita nani? Mzee Abdalla. Mzee Abdalla amegeuka akakuwa mwizi.
Acha kuniletea mdomo mimi.
Anaiba omena kwa nyumba.
Usiniletee mdomo mimi. Umepata story ya kuenda kuharibia nayo watu wa kwenyu. Na siku moja nitapata pesa. I will never live with you. I will go and look for a real woman. I can't stay with an educated woman. You are not educated. Unalafu, unacheka wakati mwana bwanako anakuongea. You are so unprofessional. In the marriage you must be professional. Your professionalism is too low. Unacheka nini?
Ya, Mzee Abdalla, chukua Mzee Abdalla. Chukua Mzee Abdalla uende naye kibarua ama.